Yalitokea mengi sana ikiwemo Harmonize na yeye amefanya show kali na wasanii wengine pia wamefanya show, comments zikawa tofauti tofauti. Kwanza tuizungumzie kwanza show ya mwenyewe Konde, alafu sasa tunakuja kuzipambanua na kuchanganua show zingine. Ile performance ya Konde na nini, tukaona mpaka mzee mzima mwenyewe Simba anacheza zile kama akubali single again ile limepigwa pale, wakina Yemi Alade, vibe ilikuwa kubwa sana. Ile style ya kujitupa ni kama vile yeye mwenyewe amesema sasa inabidi aifanyie usajili.
Usajili mimi nishamwambia hii style nataka tulipie kodi kaka, itakuwa tunawadhulumu wa Tanzania.
Wamefanya watu nao wanajitupa.
Ile style ndugu yangu nataka ilipie kodi kwa sababu kwanza ni style ambayo haichoshi na mtu yoyote kama ndo anaiona first time lazima imvutie. Yaani haiwezi kukuacha salama. Yaani ile style hatoki mtu bro. Kama ndio mara yako ya kwanza unamuona Harmonize lazima ikuvutie. Sio yeye tunamwangalia kila siku na haituchoshi. Yaani kisha kifika kile kipande geti ndi. Kwanza wewe ni mzito, umeshanielewa?
Hapo anajitupa.
Kwa hiyo yeye kwanza anapozipiga zile kizito zito alafu anapojitupa. Ah bro, noma sana.
Unyama, unaona Yemi Alade amepagaa sana.
Unyama sana.
Nashangaa. Tembo vipi tena?
Ah, ile style noma sana, ile style atoki mtu hata awe mzungu. Unajua mzungu sometimes anaweza kawa feel zile ngoma zetu za huko Afrika. Lakini namna ambavyo una bang na ngoma lako anavutiwa. Umesha jamaa mbona anajidai sana na ngoma yake. Yeah, kwa ukiangalia kwa upande mwingine bana, ile style ameipatia sana, ameipatia sana. Alafu ni unique, ni kitu ambacho amekianzisha yeye. Umeshaelewa? Yeah.
Na vipi kuhusiana na show performance ambayo ameifanya? Kwa sababu
Performance kali, performance kali. Sasa ndio ametubeba Tanzania, singekuwa tumeadhirika sasa hivi shehe wangu. Bila Konde Boy Tanzania tungekaa wapi sura yetu? Tungeonekana kuna msanii hata mmoja tena nchi. Umeshaelewa? Yeah, lakini mwisho wa siku jamaa amepambana, ameonyesha ukubwa pia na ametengeneza mazingira ambayo ni somo kwa watu wengine kwamba next time msimu kama mnachukulia poa, msikalili, maisha yashabadilika. Yeah, Konde Boy ndo namba moja. Mimi ndo noma yani sasa hivi.
yani ni kwamba tulipata nafasi, wasanii wengi wa Tanzania wamepata nafasi pale, lakini kuonesha kile ambacho wameaminiwa imekuwa ni.
Na alafu watu wamepaniki, yani watu wamepaniki sana. Wanataka kuoneshana kwamba mimi ndo nani, mimi ndo nani. Sasa ukishaenda kumuonesha mtu mimi ndo nani, mwisho wa siku unaharibu. Umeshanielewa?
Kuna watu walitolewa mchezoni kwanza kwa ndinga na nini nini, vyuma vimevuka maji,
Sasa gari haziimbi, mimi kila siku watu nawaambia, yani itabakia tu kuwa na mikwara mikwara nini, lakini mwisho wa siku tunaangalia kazi. Umeshanielewa? Kwa swala la kazi hamna jambo sasa hivi. Mwenyewe simuona amepoa, anaimba amepoa, yani hamna kitu chochote. Akiamsha amejipanga sana, maka watu wengi, manguo ya rangi rangi kila siku naongea, manguo mekundu ya njano sijui nini. Ah, ndo nini sasa? Angalia Konde kavaa vitu vikavu tu, angalia Rema alivyopanda hapa, kavaa vitu vikavu. Hamna makung'ang'aa, hamna manini, na watu wameua.
watu wanataka mziki mzuri.
Watu wanataka muziki bro. Watu wanataka muziki mzuri.
Lakini licha ya hivyo ni kama vile watu wanaipa lawama uongozi wa Trace kiasi ambacho mpaka kupelekea mfalme akakimbia, mfalme hajapanda kabisa, mfalme amechochora. Wengine wanasema kuna hitilafu zilikuwa mwanzo kabisa kabla hata ya show, wengine wanasema wasanii wetu tunawaonea tu, ila tu maandalizi yalikuwa mabovu.
Yes, kila mtu ana management yake, King pia ana management yake, wakiona utaratibu hauelewi. Sawa, wanaweza kaondoa watu wanaacha show jukwani mzee. Sembusia hajapanda jukwani bana boy juzi tu alifanya show jukwani, alipanda shabiki akamdisturb pale kipindi ana perform. Bana boy amesusa show na akashuka. Shabiki tu. Sasa itakuwa yeye hajaimba. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kibaya wala nini. Yeye anajua management yake inaendeshwa vipi, umeshanielewa. Kwa mwambie bana, hapa si hapa tufai tusiperform. Labda ratiba ziliingiliana labda au vipi ya.
Kuna namna ambavyo inaonekana Harmonize yani roho yake imekuwa nyeupe sana kwa mtu yoyote. Tumeona anasalimia wasanii wote ikiwemo Diamond, wana hug zile, wanapeana mikono na nini lakini pia hata alipokuwa ana perform Diamond ile Komasava alikuwa anacheza kabisa kwa vibe, ameonekana pale akiwa na yani yuko mweupe kabisa, ni tofauti na vile ambavyo watu wanafikiria labda huko wale watu wakikutana yani wanavimbiana kabisa, lakini kwa Konde mpaka watu wanasema wanajishusha bwana,
Konde anajua biashara. Yaani akiwavimbia au wakiendelea kutengeneza ile challenge, anawapa gap la wao kuendelea kubaki. Kwa hiyo Konde anatengeneza yale mazingira kwamba sasa hivi inabidi niende nao sawa.
ili ajulikane wa kwanza ni nani na wa mwisho ni nani.
Yeah.
Kumbe hiyo ndio plan.
Hiyo ndo plan, ndio akili ya kikazi, kwa sababu ukikaa nao mbali wanazidi kutengeneza challenge tu, wanaona tembelea upepo wako kila siku, wanatembelea upepo wako ndo nini. Ishafikia mwisho kwamba na wenyewe basi wewe kubali tu matokeo, wewe ungana nao tu, ungana nao tu.
Kwa anaonekana
Wajione wao wakubwa. Lakini sisi tunaona YouTube namba moja kuna furaha. Kwa hiyo hata wao wakijiona wakubwa baridi.
Ile ni wakubwa.
Kwa kuna namna ambavyo ile sijui ile Alikiba na Diamond ile imeshakufa ile zama. Sasa
Zile zama zishapotea na zitakufa kila aina ya zama. Zitabaki zama za Konde Gang basi.
ndio maana tunamuona Konde hana noma na King, hana noma na Mondi.
Kwa sababu unaendelea kuwapa ya time ya nini? Wasalimie tu. Ishi nao tu, ya kubali kwamba mkutangulia mwakuta kwenye game mkusupport na nini, kubali
Wakubwa wenyewe hawajasanuka hii.
ili utengeneze biashara yako. Lakini usipofanya hivyo, maana yake kila siku utakuwa unatengeneza biashara lakini inaendelea kuwapa watu faida. Yaani biashara yako kwa hiyo inaendelea kuwapa watu faida.
Muziki mzuri ni wa kwako, lakini
Lakini unawapa watu wengine faida.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa ile faida uiue. Unaiua vipi? Kuwa smart. Na wale hawawezi kukubali, wataonesha smart tu kwenye kamera na nini, lakini hawawezi kukubali kabisa ile smart wa moja kwa moja, sababu wanajua tukikubali tu hatuna tena kazi. Tunaonekana mablaza washauri tu. Kwani simuona mwaka jana nani Sadala alipewa tuzo ya nani, tuzo ya kama DJ ni kitu kama hicho, yani alipewa tuzo ya heshima, tuzo ya heshima. Kwa nini wanampa tuzo ya heshima? Ni kwamba tayari umeshafanya bro.
Zama zako zimeisha.
Ndio maana tunakupa tuzo ya heshima.
Tunakubali wakati wako ulifanya vizuri, lakini sasa
Ulifanya kitu ya, utapewa tuzo ya heshima. Huwezi kuwa kwenye challenge tena.
Zile mabongo flavor album ni kama anataka kurudi tena, hizi zimekuwaje? Ngoma zimetoka moyo.
Yule mikwala tu kila siku sana ongea sana moyo ngoma gani sasa? Hata mwenyewe unaposikiliza sana ngoma moyo ngoma sasa. Ngoma ni mbaya, amebeba mistari ya kina Alikomu. Alikomu nayo ukisikiza moyo yake na moyo ya jamaa hazipishani sana kwenye walichokiimba ndani. Melody tofauti, kila kitu tofauti. Lakini je, wewe umezungumzia moyo, moyo wa aina gani uliozungumzia? Ule moyo ambao ameuzungumzia Alikomu ndio moyo ambao ameuzungumzia yeye Sadala. Kwa hiyo amekopi.
Lakini hizo za kukopi tumeona na Linex naye amelalamika kwamba Harmonize
Linex ana cha kulalamika. Sababu Harmonize amelitumia neno la furaha. Neno la furaha la Linex. Bora hata Duli alikuwa na haki ya kulalamika ile kama penzi na madem kila kona, kwa sababu ni melody, maneno, kila kitu. Umeshaelewa? Lakini sasa Linex analalamika nini? Mbona furaha aliyoimba yeye na furaha aliyoimba Harmonize melody zifanani? Tatizo kutumia neno la furaha au
Hakuna maneno mle ndani ambayo yameshabiriana na kuendana.
Hakuna maneno yaliyoshabiana mle ndani. We Linex anaweza kufika anapoandika Konde mzee wangu. Konde anaangalia nje, we Konde anaangalia nje ya box bro.
Amesema lakini na hajasema sio ngoma hiyo tu.
Konde anaangalia nje ya box. Huwezi kumfananisha na huyu jamaa.
Kama zimeanza na hizi skendo za kukopi kopi nazo ni kama vile sasa ni kule kule sasa.
Konde hajawahi kukopi. Nimekuambia anatoa ngoma 30 kwa mwaka. Hazifanani melody, hazifanani beat, hazifanani maadhi. Yaani kama nyimbo hii imeimbwa kama mfumo wa ragadanso, ragadanso hii kwaito, kwaito hii bongo flava, bongo flava hii. Yaani hazifanani kila kitu. Tofauti na mtu ameng'ang'ania tu kwamba mimi ni sasa hivi ni mwendo wa piano, piano, piano. Sababu anajua ndio sehemu yangu ya kujitetea. Beat nitetea. Lakini nikisema niimbe nyimbo zingine ndio yale mambo unaona moyo mara nini, hamna kitu. Kwa hiyo anategemea beat za piano ndio zimsukume. Akimba nyimbo tofauti na piano tu ameangukia pua.